Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi chini ya video hiyo upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana Zari the Boss Lady, Zari Hassan, mfanyabiashara na socialite maarufu kutoka nchini Uganda, ambaye pia ni mzazi mwenzake wa Diamond Platnumz. Nadhani wengi wanafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa ni wazazi wenza, kwa sababu hapo awali miaka nyuma kidogo alishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa wapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko. Zari the Boss Lady yupo na mahusiano yake mengine, lakini pia kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na mahusiano yake mengine na bibi Zuhura. Nadhani wengi unafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa, japokuwa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibi Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia, kama Nasibu Abduli ni mume halali kabisa wa Zuhura. Na za chini chini za chini ya kapeti kabisa zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kutuweka wazi kupitia moja ya interview. Aliweza kuuliza kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakidai hivyo, lakini aliweza kuweka wazi kwamba kweli Zuchu ni mjamzito na mtoto ambaye yupo tumboni mwake ni mtoto wa jinsia ya kiume. Japokuwa Zuhura yeye mwenyewe kupitia mdomo wake, kupitia moja ya interview hakuweza kuweka wazi kama ni mjamzito au la. Aliweza kuuliza hilo swali lakini hakuweza kulijibia moja kwa moja, manake aliweka kama siri hivi, lakini baadaye Baba Levo aliweza kutuweka wazi kwamba kweli Zuchu ni mjamzito na mtoto ambaye yupo tumboni mwake yule ni mtoto wa jinsia ya kiume. Sasa huyu Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenzake wa Diamond Platnumz, Mama Tiffah huyu ameweza kuvunja ukimya kuhusu tetesi zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha na kauli zinazodai kuwa Diamond Platnumz hana uhakika wa ukoo wa baadhi ya watoto wake. Bwana Diamond Platnumz aliweza kuhojiwa kwenye moja ya interview na Way Up with Angela Yee. Aliweza kuulizwa kuhusu watoto wake, lakini Diamond Platnumz aliweza kusema watoto ndio wanao, lakini kuna watoto ambao anajua kabisa sio watoto wake, lakini licha ya kujua haya yote amekuwa ni mtu ambaye anawahudumia vizuri, anawasomesha, anawalea, anatoa mahitaji yote kama baba, lakini anajua kabisa huyu mtoto sio damu yangu. Sasa kupitia hiyo kauli ambayo Diamond Platnumz aliweza kuitamka kwenye hiyo interview ya Way Up with Angela Yee, watu waliweza kuanisha na kuweza kudirect moja kwa moja kwamba mtoto ambaye Diamond Platnumz aliweza kumzungumzia hapo ni huyu Nillan ambaye aliweza kuzaa na Zari the Boss Lady, kitu ambacho Zari the Boss Lady hakuweza kupendezwa nacho kabisa. Kupitia kauli yake Zari the Boss Lady ameweza kusema kwa msisitizo kabisa kuwa watoto wake wote wawili aliowazaa na Diamond Platnumz, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ni watoto wa Diamond Platnumz bila shaka yoyote. Ameweza kusema kwamba kwa sura tu hakuna shaka watoto wangu ni wa Diamond Platnumz, alisema Zari, huku akikanusha vikali uvumi huo unaoendelea kusambazwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Aidha, Zari aliweza kueleza sababu ya yeye binafsi kutoambatana na watoto hao kila wanapomtembelea baba yao huku nchini kwetu Tanzania. Tuliweza kuona vile ambavyo Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan walikuja kwenye hii likizo ya mwezi wa saba kwa sababu wanasoma huko South Africa. Kwa hiyo walikuja kumsalimia baba yao huko Tanzania, lakini walikuja wao wenyewe bila mama yao. Sasa huyu ameweza kufafanua kwamba kwa sasa hawa watoto wamekuwa wanaweza kusafiri wenyewe, wamekuwa sasa wanaweza kusafiri bila mimi, na pia kwa kuwa mimi ni mke wa Bwana Lutaaya siwezi kukutana na Diamond Platnumz binafsi, kwani ni kumkosea heshima mume wangu wa sasa, aliongeza Zari kwa wazi kabisa. Kauli hiyo bwana imeweza kuleta msisimko mkubwa sana mitandaoni, huku wengi wakimpongeza kwa ukomavu wake wa kuzungumza kwa staha, huku akilinda heshima ya ndoa yake ya sasa. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Huyu Zari the Boss Lady ameamua kuja kuvunja ukimya kutokana na vile ambavyo watu walikuwa wakidai kama yule mtoto Prince Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz, ni mtoto ambaye sio wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz kupitia moja ya interview ya Way Up with Angela Yee aliweza kusema kwamba kuna watoto wanafahamu kabisa sio watoto wake, lakini anakuwa anawalea na anawahudumia kila kitu, anatoa mahitaji yote kama baba, lakini anajua kabisa hii sio damu yangu. Ndio maana watu waliweza kudirect moja kwa moja huyu Nillan, kwa sababu alikuwa akidai kwamba hafanani kabisa na Diamond Platnumz. Lakini Zari the Boss Lady ameweza kusema kwamba watoto wote wameweza kufanana na Diamond Platnumz kabisa, haina haja hata ya DNA. Lakini Diamond Platnumz tuliweza kuona vile ambavyo aliweza kuonyesha kutoziamini DNA, kwa sababu aliweza kucomment kwenye moja post ambayo inahusu DNA na kusema kwamba ndio vipimo vinatoa majibu sahihi, lakini ndio vipimo vipo vizuri, lakini shida majibu. Watu wakawa na connect kwamba kwa nini anasema hivyo, pengine kuna issue haikukaa sawa kupitia watoto wake, kupitia vipimo vya DNA, vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba kuna watoto anajua kabisa sio watoto wake, lakini anawalea, anatoa huduma zote, lakini anajua kabisa hawa sio damu yangu kabisa, huyu sio mtoto wangu, lakini haweki wazi, anaendelea tu kuwahudumia na nini, vitu kama hivyo. Ni dhahiri kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana moyo wa tofauti na anaamini kabisa akimlea yule mtoto basi ataweza kulipwa na Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote ile, inakuwa kama swadaka hivi. Kwa hiyo Diamond Platnumz anawalea hawa watoto kwa moyo wote, licha kwamba anajua kabisa huyu sio damu yangu, huyu sio mtoto wangu. Na watu walikuwa wakisema kwamba huyo mtoto ambaye Diamond Platnumz aliweza kumzungumzia kwamba kuna watoto anajua kabisa sio watoto wake, waliweza kuuanisha watoto wawili ambao ni yule mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na huyu mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye mtoto wa Hamisa Mobetto ni Dylan na ni wa kiume pia, lakini huyu wa Zari the Boss Lady naye pia ni wa kiume. Aliweza kusema kwamba wale watoto sio wa Diamond Platnumz kabisa kwa sababu hawafanani hata kidogo. Lakini pia Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba vipimo vya DNA ambavyo aliweza kupima kupitia watoto kadhaa ambao aliweza kupima nao hakuweza kuviamini kwa sababu anaamini kabisa wale watu wa majibu wanaweza kawa anatoa majibu ambayo sio sahihi, kwa sababu anajua kabisa wakitoa majibu ambayo ni sahihi kwamba huyu mtoto pengine sio wa Diamond Platnumz, kwa sababu inaweza ikamletea madhara huyo mtoto, pengine akapitia maisha ambayo sio mazuri, lakini pia psychological akaharibika. Ndio maana wengi wanaotoa majibu wanakuaga wanatoa majibu ambayo ni wrong, ili basi kuweza kuyanusuru maisha ya mtoto ambaye ameweza kwenda kufanyiwa hiyo DNA. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure you drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa kwamba hawa watoto ni kweli hawafanani na Diamond Platnumz au wanafanana, kwa sababu huyu Zari the Boss Lady ameweza kusema kwamba haina haja kabisa hata ya DNA kwa sababu watoto wake wote wawili Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan wanafanana kabisa na Diamond Platnumz. Hana shaka kabisa na watoto wa Diamond Platnumz, ana uhakika wa asilimia zote. Lakini watu wamekuwa wakidai kwamba huyu Prince Nillan ni mtoto wa kiume, huyu hafanani kabisa na Diamond Platnumz, wakidai kwamba huyu mtoto sio wa Diamond Platnumz kabisa, kama ambavyo Diamond Platnumz hawezi kusema kwamba kuna watoto ambao anajua kabisa sio watoto wake, lakini anawalea, anatoa huduma zote kama baba, lakini anajua kabisa huyu sio damu yangu. Watu waliweza kusema kwamba ni huyu Nillan. Sasa huyu Zari the Boss Lady ameweza kuvunja ukimya kwa namna hiyo. Ameweza kusema kwamba ana uhakika wale watoto wote wawili ambao waliweza kuzaa na Diamond Platnumz ni watoto wa Diamond Platnumz kweli, kwa sababu wanafanana kabisa na Diamond Platnumz. Bwana, una maoni gani kama wanafanana kweli au hawafanani? Make sure you drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi unaja subscribe. Chini ya video hii upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.